Assalamu alaikum mpendwa mtazamaji wa Djstv. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Leo tumekuja kutembelea katika kijiji cha Nungwi, katika soko la samaki la Nungwi. Hali halisi ya soko la samaki la Nungwi ni angavu kabisa kama tunavyoona, wavuvi wakiwa wanajiandaa, wengine kwenda baharini na wengine wanajiandaa kurudi baharini. Leo hii tupo katika soko letu la Nungwi, tumekuja kuangalia hali halisi ya upatikanaji wa samaki katika soko la samaki la Nungwi. Twenzetu nikakuangaze kabisa moja kwa moja katika soko la samaki la Nungwi. Nini kitaendelea na nini kimejiri na samaki gani aliyevuliwa katika soko la samaki la Nungwi, utakwenda kuona huko. Twende zetu.
Leo mna furahiana, kesho msije gombana.
Mambo mazuri kabisa yanakwenda kuonekana katika soko la samaki la Nungwi. Kama unavyoona hali halisi na mambo mazuri yanaonekana katika soko hili la Nungwi. Watu ni wengi kabisa katika maeneo haya, wamejitokeza katika kuangalia mnada wa soko. Kama ilivyo kawaida, watu wanakuja katika kufanya manunuzi ya aina mbalimbali, samaki wakubwa, samaki wadogo, wanakuja kununua na kwenda kupeleka katika sehemu husika na katika sehemu ambazo wanazofanyia biashara. Mpenzi mtazamaji wa Djstv, unami mtangazaji wako Hussein bin Haji kutoka katika soko la samaki la Nungwi. Leo hii tuko katika soko la samaki la Nungwi, tunakutana na samaki mkubwa aina ya nduaro. Ni samaki adimu kabisa kupatikana katika ukanda huu wa bahari ya Hindi. Leo hii tunamshuhudia akiwa katika soko hili la samaki la Nungwi. Labda twende tukapate maoni mawili matatu kwa wahusika wa hapa katika soko hili la Nungwi, ikiwa moja kwa moja na waona watu wamekusanyika na kuangalia samaki huyu. Labda mzee wangu, mzee, naweza kujielezea unaitwa nani na ukiwa hapa katika soko la samaki wewe unahusika ni kama ni mtu gani hapa?
Mimi hapa ni mzee kama mzee wa kijiji.
Samaki kama hawa labda kwa mwaka au kwa muda gani wanapatikana mara kwa mara?
Hawa samaki kama hawa wanapatikana kwa kipindi cha upepo ambao unabadilika, upepo wa kaskazi.
Ina maana wanapatikana kwa muda wa kipindi kama hichi cha kaskazi tu au na miongo mengine wanakuwa wanapatikana?
Mara nyingi huwa wanapatikana kipindi hichi cha kaskazi, isipokuwa hiyo kama bahati mbaya hatukuweza kupatikana kwa wakati wa kusi.
Labda samaki kama huyu anafika kiasi gani? Labda
Huyu hapa kwa hivi sasa, kwa ufupi, kwa wakati huu haipungui kunako milioni 3.5.
milioni 3.5. Mpendwa mtazamaji, unaniangalia moja kwa moja katika runinga yako, katika simu yako ya kiganjani. Samaki huyu anaitwa ni samaki aina ya nduaro na wanapatikana katika bahari hii yetu ya Hindi. Mzee amesha tueleza kwamba samaki huyu amefika shilingi milioni 3.5. Sina mengi ya kusema, labda moja kwa moja nitafute mtu mwingine atakayeweza kutupa maelezo zaidi ya kuhusiana na samaki kama hawa, jinsi gani wanapatikana na bei gani zinakuwa zinafika. Mpendwa mtazamaji wa Djstv, unami mtangazaji wako Hussein bin Haji ikiwa katika soko la samaki la Nungwi. Leo hii tumekuja kutembelea katika soko la samaki la Nungwi na kuja kuangalia hali halisi na hali ya mandhari katika soko letu la Nungwi. Tunakutana na samaki mkubwa aina ya nduaro. Samaki huyu ni adhimu kabisa na ni adimu kabisa kupatikana katika maeneo ya kanda za pwani, maeneo ya kanda za bahari ya Hindi. Samaki huyu leo hii amepatikana hapa katika soko letu la samaki la Nungwi. Watu wengi wameshuhudia upatikanaji wa huyu samaki, na samaki huyu unamuona hapa anagharimu shilingi 2,280,000. Ndugu yangu, niko na ndugu yangu hapa, ni mwenyeji kabisa katika soko hili la samaki la Nungwi. Unazungumziaje upatikanaji wa samaki huyu katika soko letu hili la Nungwi?
Kwa kweli nashukuru samaki ni mkubwa sana, na walopata samaki huyu kwa kweli wako katika hali ya furaha, kwa sababu samaki amefika milioni 2, na kwa hiyo walopata samaki siku ya leo wako katika hali ya furaha. Ni samaki ambao adimu sana katika kijiji cha Nungwi na wanapatikana, lakini sio wengi ndugu mtangazaji, lakini leo tumeshuhudia kapatikana nduaro, huyu ni mkubwa kweli kweli.
Samaki kama hawa labda wanavuliwa kwa uvuvi wa aina gani na wavuvi wangapi wamemvua samaki huyu?
Kawaida wanakuwa wanne wavuvi katika boti, na samaki huyu amevuliwa na wavuvi wanne na nyavu tu ambao uzi mwembamba. Lakini sasa unaweza ukashangaa kwa nini samaki huyu amempandisha watu wanne, lakini samaki hii ilivyo kwenye bahari anakuwa ni mwepesi sana kiasi ambacho watu wanne wanamudu kutokana na maji yanaingiza ndani ya boti.
Ndugu yangu Sharifu, samaki kama hawa wanapatikana umbali gani labda wa bahari kutoka hapa tulipo na mpaka umbali ambao wamevuliwa samaki huyu?
Samaki huyu anapatikana karibu ya Pemba, kwa sababu hapa tupo Nungwi Unguja, karibu ya Pemba, karibu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wanakuwa mbali umbali ambao wanakuwa wanapatikana mkondo wa Nungwi mbali wanakuwa wanapatikana huo.
Ndugu yangu, labda unataka kuambia nini watu ambao wanakuangalia na kuja kuwashajihisha labda kuja kufanya biashara katika soko letu la Nungwi?
Mimi nawakaribisha tu katika soko la Nungwi, na maanisha Zanzibar nzima ni soko ambalo linapatikana samaki wengi na wakubwa. Kwa hiyo nawaomba wageni na wenyeji wakaribie soko la samaki Nungwi kuja kununua samaki na waje watembee, kwa sababu ufuko wetu ni mzuri. Waje kwa nia nzuri na sio kwa nia mbaya, ndugu mtangazaji.
Kwa hakika hali ni nzuri kabisa na mambo ni mazuri kama tunavyoyaona. Samaki tayari watu wapo katika maandalizi ya kumpakia katika gari na kutaka kumpeleka katika sehemu husika. Labda nafikiria kwamba wanapakia samaki huyu na kumpeleka katika maeneo ya markiti ya mjini Unguja moja kwa moja. Moja kwa moja nimtafute ndugu yangu mwingine labda niweze kuhoji naye na kuzungumza naye mawili matatu ili aweze kutupa maelezo haya. Mzee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa ujitambulishe jina lako nani na watu wakujue wewe ni nani hapa katika soko la samaki la Nungwi.
Mimi jina langu Jani Masudi Haji Musa, mkazi wa Nungwi.
Labda mzee wangu ulishawahi kufanya shughuli hizi za uvuvi?
Nimefanya kazi za uvuvi
Samaki kama hawa kwa kawaida huwa wanapatikana muongo gani labda wa kiuvuvi?
muongo kama ubadi wa kaskazi, ndio tunapata samaki kama hawa.
Ndiyo.
Sehemu za mikondo ya nje ya Nungwi, kuhusu kama Pemba, kama Tanga, nyuma Dar es Salaam huko Mafia.
Ndiyo. Ni muda gani tangu ulipoacha kuvua na ulivua kwa muda wa ulikiwa na umri wa miaka mingapi?
Muda nimewacha kuvua hivi sasa hivi mimi na miaka 7
Ina maana kwamba miaka 7 iliyopita wewe umeacha kuvua.
mpaka sasa.
Katika maisha yako ya uvuvi ambao ulikuwa umeyatumikia kwa kuvua, ulishawahi kubahatika kuweza kuvua samaki mkubwa kama huyu?
Kuliko huyo
Samaki wa aina gani labda uliwahi kuvua?
nduaro,
Nduaro.
papa, tenga na wengineo.
Ndiyo. Haya, asante sana mzee wangu kwa kuweza kutupa maili matatu, tunashukuru sana. Asante sana ndugu yangu unanitazama katika Djstv. Mimi ni mtangazaji wako kutoka soko la samaki la Nungwi, Hussein bin Haji. Asante na kwaherini.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.